Yo, what's up, beautiful people? It's your boy ONEMIGEL Africa and welcome back to this channel. Kila time kuna top trending stories na kila time mambo inazidi kuchemka kwenye mtandaoni. Jana ilikuwa 25th of December na I hope watu wote waliweza kujinice because ilikuwa siku ya kujinice. Hata kama after siku iliweza kuisha, nimeona some of the trends pale hivyo kwenye mtandaoni ikisemekana that jana ilikuwa siku ya Wakenya kudunga uniform, like town mzima ilikuwa 3D.
Buda buda. Buda buda buda.
Hey, Buda.
Kenya waikuamulia, wakuamua kukuinua, wanakubless, wanakupea baraka zote.
Jana ilikuwa 3D, yeah? So guys, leo nataka nibongelee story fulani hapa hivi ya Dem wa Facebook and also OgaObinna because hii story nimeona ikitrend sana. There's a lot of questions that mafans pia wameniuliza sana yenye walikuwa wanataka nibongelee kidogo. Lakini leo siko hapa hivi peke yangu, niko hapa hivi na my friend, my brother here. Nataka pia ajitambulishe before tuanze hii show. Yeah, because there's an interview that niliweza kufanya na yeye na pia kuna ingine juzi tumefanya a lot of videos by the way, na pia ni msanii, sio content creator tu, ni msanii. So acha jitambulishe tujue ni nani, then from there tuendelee. Bro, jitambulishe na kam.
Hey, manze asante sana.
Shikilia na kam. Endelea.
Sawa sawa. Hey, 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 what's up, what's up, what's up, my people? I go by the name Young T, Grandma Boy. And mimi napiga muziki, napiga, mimi ni content creator, mimi ni mwanamuziki, mimi ni mwana hip hop, mwana trap music. Mimi napiga ngoma mingi sana. Na nimefanya projects mingi sana, nimefanya na ONEMIGEL projects mingi sana. Both the videos, both the content creation, both as the music production, yote tumefanya na huyu jamaa. Tumekuwa friends since back in the days. We've been sailing step by step up to the top. Manze, acha tupige ma 1 2 1 2 na mabazenga wangu. Tunaitanga mabazenga juu we're going the next step.
So bro, kuna hii story yenye imekuwa ikitrend sana pale hivyo kwenye mtandaoni about Dem wa Facebook and OgaObinna. Na hii story ilianza juzi. Nakumbuka few weeks ago there's a interview that Dem wa Facebook aliweza kufanya na Alex Mwakideu. Na through the interview kuna something that Dem wa Facebook aliweza kubongelelea, something that imekuwa ikisumbua sana watu because toka Dem wa Facebook and OgaObinna waweze kuacha kufanya kazi pamoja, there's this question that watu wamekuwa wakijiuliza, ni nini iliweza kufanya these people waweze kuacha kufanya kazi pamoja, because the content that walikuwa wanafanya ilikuwa amazing and also the vibe, or just something that inafanyanga watu wanawapenda sana ni the vibe that unawaletea watu.
That is the vibing.
Yeah.
And hiyo vibing na hiyo nini kukua union whereby mna produce something good, amazing at the end of the day.
Yeah.
Hiyo kuingiana hiyo inakuanga hiyo inasaidianga sana for ndio watu wafanye nini, nakuja wanawafuatilia, wanataka wajue mnafanya nini. Hiyo inasaidianga sana.
Yeah, because ukicheck hata the way these people walikuwa wanafanya kazi pamoja, and also ukitaka kujua watu walikuwa wanafanya kazi fiti, unaonaga after wameacha kufanya kazi pamoja.
Lazima kutakuwa na that hiyo complex usema, bana, mbona sioni ONEMIGEL na Young T pamoja, kulienda aje na wa miss nini, unaona?
Yeah. Yeah. Yeah.
Juu wanataka kuona nini time to time, they wanna see that show going on, they wanna see that kila kitu, the positive things going on.
Yeah.
Juu inabamba wase. Ndio nanga kidogo tu mtu akitoka, mtu mmoja akitoka hivi, people start reacting, nataka hii show iendelee, nataka mkue pamoja, au ipo kuwa peke yako, mkue wawili inakuwa fiti.
Yeah.
Sasa yani people keep on giving you positive things. Hiyo yani kuwaleta pamoja, being together.
Yeah.
Juu at the end of the day kuna that good production you are doing.
Yeah. Yeah. Unajua sasa kenye imekuwa ikishangaza watu because after the interview that Dem wa Facebook and Ogo and sorry, Dem wa Facebook and Alex Mwakideu waliweza kufanya, Dem wa Facebook aliweza kusema pale hivyo kwenye interview that yeye hakuwa anajua kama wameweza kuacha kufanya kazi pamoja, like yeye hakuambiwa before, like amekuwa akiambiwa tu amuka kamu kazi, na mwenye alikuwa anampeaga hizo ma updates ni OgaObinna PA anaitwa Mosh, yeah? So the something that inashangaza watu, the statement that Dem wa Facebook aliweza kupeana pale hivyo kwa Alex Mwakideu, na after that something that Obinna aliweza kureply, zilikuwa vitu mbili different sana, because Obinna anasema that yeye hakuwahi ajiri Dem wa Facebook kazi, walikuwa tu wanafanya kazi kama partners, like Dem wa Facebook hakuwa amewekwa kazi pale hivyo, walikuwa wanafanya kama partners.
Partners. Partners.
Na something that iliweza kufanya akachukua Dem wa Facebook waanze kufanya kazi pamoja ni mafans, because nakumbuka the first interview that Obinna aliweza kufanyia Dem wa Facebook, hapo ndio mafans waliweza kuambia Obinna that manze, usiwache huyo mrembo, huyo mrembo ako na vibe fiti na ukikaa na yeye mtaweza kugrow sana.
Mtasail mbali sana, mtagrow sana.
Yeah. Yeah, tu yeah, na kusema kweli Luhya babes like warembo wote wako sawa, lakini Luhya babes wanakuanga na vibe fulani pale hivyo.
Hiyo compilation hiyo.
Dem wa Facebook kuna vibe fulani alikuwa analeta pale hivyo wakiwa na Obinna pale hivyo wakifanya the weekly show, ilikuwa amazing sana. Na Obinna after Dem wa Facebook kusema that hakuweza kuambiwa kama kazi imeisha ama kitu kama hiyo, Obinna aliweza kurespond. Na the response ilikuwa inafanya mafans wanaanza kuona like hizi vitu ni zile mambo za mtandaoni tu, like ni vipindi tu, hakuna kitu serious hapa hivi. So mimi kwa maoni yangu like sina about because Dem wa Facebook kama anasema alikuwa anafanyia Obinna kazi no,
Kazi hakuwa partners as in working together as equal share partners.
yeah. No,
Hapo ndio utakuwa na controversial fulani, lakini
Na Obinna anasema yeye hakuwahi eka Dem wa Facebook kazi. So hapa unaona nani anasema ukweli? Because Obinna anasema hivi
Kuna kamushkil hapo hivyo, kuna kahivi na hivi, kahapa na pale.
Because Dem wa Facebook sio mtu mwenye anapenda kudanganya by the way.
Anasema ukweli.
Na huyo msichana ndiye akuja aseme kitu kama hii, lazima tu kuna one or two stuff zenye aliona haziendi sawa, because mafans wameulizia hizi vitu sana, na nimekuwa nikiona a lot of interviews Dem wa Facebook akiulizwa the same thing, hakuwahi bongelelea. Alikuwa anasemanga that hey manze, sitaki kuongelea story yangu na Obinna, sitaki kufanya anything that inakwaza Obinna, because pia saa zingine pia kuna some of the things ukifanyanga inaweza haribia mwenzako brand, vitu kama hizo.
Brand by the way. Na umetoka na mtu mbali, you've been through a lot of things.
Yeah. Yeah.
Your journey to your growth to from scratch kwenda mpaka pale hivyo. Huwezi taka kuamka tu all of a sudden useme nini, oh this, unaweza kusema vitu negative things about somebody. No.
Yeah.
You have to take time, we think nini whatever. Behind the curtain you have, unaweza enda behind the curtain, then you make things nini, things right.
Yeah. Alafu pia Obinna hajaipenda kitu yote yenye inaweza umiza Dem wa Facebook, like wamekuwa wakimaintain pale hivyo kila kitu ikuwe tu fiti. Alafu pia hawajaipenda kutoa kila kitu pale hivyo kwa mafans, because unajua kuna some of the things ukianza kupeana huko nje kwa mafans, kuna some of the people hawapendi kuona venye mna move. Kuna some of the people wako pale hivyo ili wapate some negative things zenye wanaweza tumia against you.
Very true, very true. Tonga enemy of progress. They are called enemy of progress. If you're making steps ahead, ukipanda wanaanza kusema ah, no, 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 lazima watu fanye nini, turudishe chini.
Yeah, because me, yeah.
So people have, watu wako na mastori zao tu.
Yeah. Because unakumbuka hata hapo nyuma Dem wa Facebook and Obinna wakianza kufanya kazi, the way alikuwa anatusiwa.
Very true, very true.
Unatusiwa like anadunga hivi, anaambiwa unakaa mwanaume, akidunga hivi.
Sijui nini.
So angekuwa mtu wa ku give up, angesha give up mapema sana. Nakumbuka hapo nyuma venye Obinna alikuwa anamprotect sana. Like Obinna alikuwa amemchukulia kama sis. Yeah, hata kama pia walikuwa na act kama couples, because pia ilikuwa imewafit sana. Yeah.
Sana sana. Juu alikuwa anamuita baby, baby, baby this, baby that.
Yeah, baby. Yeah.
Mara that kidogo kidogo tu akikuja hivi anamsurprise na kitu fulani. Like as in they are couple, so hiyo alikuwa anakuja na that design.
Yeah.
Very true. Kwa tumeonanga time to time since venye show ianze. Hii imekuwa kila saa unaona Obinna ana pull up na ka present, anakuja kumsurprise, nimekuja na hii na hii na hii na hii. Na show imekuwa amazing by the way.
So, hii story by the way inachanganya sana watu. Hii story inachanganya sana watu because hata after hizo mastori zote juzi tu last week there's a video that Obinna aliweza kupost pale hivyo kwenye page yake akiwa na Dem wa Facebook, na after hiyo video nikaona pale hivyo kwenye comment section some of the people walimtusi sana wakimwambia that sijui nini, acha kupost hizo vitu unatubo, vitu kama hizo, because walikasirika kupitia the other things wenye aliweza kureplyia Dem wa Facebook after kuweza kusema some stuff pale hivyo kwenye Alex Mwakideu. So kuna something because Obinna aliweza kusema ataweza kuenda kwa Alex Mwakideu na some evidence, yeah? Pia akaambia Dem wa Facebook that aweze kuingia kwenye WhatsApp chat, vitu zenye walikuwa na bonga aweze kuweka wazi kwenye mtandaoni, watu waweze kujua kila kitu. So sijui mbona Dem wa Facebook pengine hajapeana hizo vitu, pengine kale tu kaheshima, pengine hataki kutoa kila kitu about story yake na Obinna.
Very true.
And also kitu kingine yenye pia inashangaza watu, mbona Obinna, because Obinna aliweza kusema that ataweza kuenda pia kwa Alex Mwakideu aweze kutoa kila kitu, watu waweze kujua venye ilienda, lakini after that story ikaweza kunyamaza, Obinna hajapeana anything kwa Alex Mwakideu. Hiyo story ikaenda hivyo, na Dem wa Facebook pia saizi amepotea sana kwenye mtandaoni ya post venye alikuwa na post venye nilikuwa nakwambia hapo hivyo nyuma, hata kama ni festive season, lakini anafaa tu atupe ma updates because
Nakuanga hizo ndio jue ako wapi, kama seme niko sherehe Ocha, niko pale fulani, nimeenda Dubai, juu time to time amekuwa akitupostia kila kitu, every progress, kitu inaendelea kwa maisha yake, progress anako nazo nini whatever.
yeah. Yeah.
So tungependa pia situjue nini Kunaenda aje, ako sherehe, ako wapi, amechill mtaani, nini whatever, ama kuna kitu fulani big labda wanaunda hapo hivyo tukienda mwaka mpya 2026, labda they are planning something big, labda kuna show fulani wanataka create na yani kuna mambo mingi.
Yeah.
Yani tuko in that intoka nini dilemma motive. So we wanna sisi kama mafans, the number one fans, we wanna do what? Tunataka tujue progress yake ama na updates zake, ako wapi, hizo vitu zote we wanna know. Tunataka tujue hizo mambo.
Because Dem wa Facebook ni mtu mwenye anapenda kujituma sana, na I think kuna something that pengine ana ficha ficha kidogo. So kama kuna anything that ana go through, anafaa tu atokeleze, aseme kuna hii and hii ndio iendi poa, at least watu wajue venye itakuwa before, because mi najua Dem wa Facebook anakuwa mtu wa kujituma sana.
Very true, very true.
And also before the year iweze kuisha 2025 manze, nataka ku appreciate all of my fans manze. You guys mmekuwa supportive sana kwangu. Toka nianze this journey up to place yenye tuko saizi manze. Tuko road to 20K subscribers manze. Thank you so much. My supporters, my seeds Val and Phil. Amekuwa supportive sana kwangu manze. Toka nianze this journey amekuwa akinishikilia. Time yenye sija post lazima ataniuliza, "Bro, shida iko wapi?" Yeah, amenisupport sana na pia ni content creator kama mimi, but yeye anafanya lifestyle, anafanya mambo zingine pale hivyo moto moto. So unaweza enda pale hivyo kwenye YouTube utafute Val and T and Phil. Tafuta pale hivyo Val and Phil na utapata pale hivyo akipost vitu zingine amazing sana. Yeah, so guys, ni hivyo tu nilikuwa tu nataka ni update about history ya Dem wa Facebook because a lot of people wameniuliza. Sijajua by the way kenye ina happen because ametulia sana, but najua very soon kuna some updates zenye ataweza kutupea. Yeah. So up to there, I think nimemaliza, na before nimalize kabisa, acha my brother hapa hivi aweze kuwaelezea mjue mtampata wapi, ndio muone pia kazi zake, because pia ameanza show fulani pale hivyo amazing, inaitwa Jua Msanii Wako, na show inafanya fiti sana pale hivyo. Acha awaambie kila kitu, by the way, awaambie kila kitu, then from there tumalize the video.
Hey, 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 manze, manze. Watu wote, everybody watching, kila mtu ana watch hii show. I go by the name Young T Grandma Boy, kila pahali, Facebook, YouTube, Instagram, social zote, place yote tukiandika Young T Grandma Boy, utanipata hapo hivyo. And we have amazing show inaitwa Jua Msanii Wako. Hiyo Jua Msanii Wako bado hiyo show iko tu kwa Young T Grandma Boy. Hapo tu ukienda pale utazi ni whereby we tunaitanga wasanii wana come through. Msanii unauliza maswali msanii, machallenges zake nini, angependa nini, angependa tumodify aje, na mwisho tunampeleka, tunamsupport mpaka agrow kabisa. Kwa hii show inaitwa Jua Msanii Wako. Na kwa hii show ya Jua Msanii Wako si lazima tu akuwe musician, bora ni art. Any art yote, as in art yote tu, any artist. Ukipata mtu yote mwenye anafanya kitu hii na hii na hii na hii, tunamuita, tunafanya hizo mambo zote. Na appreciate sana by the kwa support ya hii 2025. Tumekuwa together since the journey started, mwaka imeanza ndio hii inaisha. Tuna appreciate manze, na appreciate kwa every fan, kwa kila mtu mwenye amekuwa akisubscribe, kila mtu amekuwa akikuja back kuwatch, kila mtu amekuwa akishare kila kitu tunafanya, kila mtu amekuwa akicomment, akisema, kila mtu akiwa anapeana idea, akisema na ningependa hii show ikuwe hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa mimi nakwambia wewe number one fan, pale hivyo kwa comment section hapo hivyo unaandika ungependa hii show ikuaje, ungependa tufanye aje, tungefanya aje, ungependa nini, ungependa tuongeze kitu gani hapo. Unajua kila kitu kipikwa kutakuwa na kuongeza kale karoiko kanini whatever, maana zinatoka ma spices zote, ma spices. So you wanna add every detail kitu unataka. Sasa we comment tu pale chini, andika hapo. Ukishaandika pale hivyo utaona tutafanya nini, tutafanya venye wewe unataka juu wewe ndio sisi tunafanya hii show kwa ajili yako. So na appreciate sana, until next time. Na appreciate sana mkienda 2026 manze, mkuwe na a progress hii ya manze, kila mtu nini apande pale juu, asale pale juu, back to ONEMIGEL Africa.
So guys, ni hivyo, mfike pale hivyo kwa Young T Grandma Boy, msupport manzi, anafanya kazi amazing. Up to there, thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe, leave a comment and share. Bye bye and see you in the next video.